Aharani wa Sarani, karibu sasa moja kwa moja katika uwanja wa Kaitaba mjini Bukoba, ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara. Wenyeji Kagera Sugar wana Mkurukumbi kutoka kule wilayani Misenyi, kiasi cha kilomita 68 hivi magharibi mwa mkoa wa Kagera. Wanawaalika dimbani Mbeya City wakisafiri kutoka jijini Mbeya kuwakabili Kagera Sugar wana Mkurukumbi. Na hivi ninavyosema ni kwamba mchezo huu unasimamiwa na waamuzi Florentina Zablon kutoka Dodoma, mwanamama huyo, hali kadhalika Ahmada Simba ndiye mwenyeji wao na Robert Luhemeja kutoka Mwanza. Harun Mandanda anaendelea kuwepo langoni kwa upande wa vijana wa Mbeya City, hali kadhalika Siraji Juma na Patson Shigara katika safu ya ushambuliaji, Lamek Kanyonga, hali kadhalika manahodha wa timu zote mbili Eric Kialuzi kwa upande wa timu ya Kagera Sugar wana Mkurukumbi ndiye anashika jahazi la nahodha kwa upande wa timu ya Kagera Sugar. Manahodha hao wakiwa pale na Khalid Bitebo Zembwela kabisa wa mchezo wa leo, Chitembe Babilas na Eric Kialuzi, hawa ni manahodha wa timu zote mbili. Khalid Bitebo Zembwela fundi wa mpira wa zamani, na mara hii ni Ali Jangalu akiwa na bosi wake Mecky Maxime. Hawa wote kwa pamoja wawili wanaunda benchi la ufundi la timu ya Kagera Sugar. Kabumbu inataraji kuwa nzuri ya vuta ni kuvute. Florentina Zablon mwanamama huyu kutoka Dodoma, na anafanya subira kuona ama uhakiki ule. Naam, kipenga kimepulizwa karibu sasa. Kaitaba Stadium, magharibi kabisa mwa nchi ya Tanzania, mkoani Kagera. Mimi ni Hassan Hemed Mvula kama kawaida nikiwahadithia kile kinachoendelea kuanzia sasa hadi zitakapotimu dakika 90. Dakika 90 za mchezo huu ambao utatoa hatima ya point 3 kwa kila upande ama suluhu. Haya ni penalty ya mapema zaidi, wanasema la kuvunda huwa alisikii ubani. Huenda ikawa ndio penalty ya mapema zaidi kuwahi kutokea katika mchezo wa ligi kuu ya Vodacom. Ni sekunde tu kabla ya dakika kutimu. Ramadhani Chalamanda, mlinda mlango wa timu ya Kagera Sugar, mkwaju wa penalty, weka Abdulrazak go, anatia ndani ya nyavu mpira ule. Bao la kwanza kwa Mbeya City, Abdul Razak Mohamed wako mbele kwa bao moja la mkwaju wa penalty. Onyesha dhahiri alikuwa na dhamira ya kuufuata mpira ule. Gia tena Baraka Yusuf Abed, naambia hamtendei haki nafasi hizo. Peter Samson Mwalianzi, Yusuf Muhiru, weka David Charles, goal kick. Abdallah Seseme upande wa kushoto anakwenda kuifanyia hekima ile kona, kwenda juu, goalkeeper anacheza Haruna Mandanda. Abdallah Seseme cheza tena moja kule na kuoka mtamba wa panya, balaa kubwa hilo. Weka tena anacheza, lakini ambaye ni madhambi Ni kwenye D ile, bila shaka kuna kitu wanataka kufanya, ni indirect free kick ile. Ndosha walinzi wa timu ya Mbeya City. Kocha wa timu ya Mbeya City kwa sasa ana dhamana ya kusimamia benchi zima la ufundi baada ya Amri Said Jobstam kumalizana nao vizuri. Nyang'anywa na kudhibitiwa mpira ule vizuri na wachezaji wa timu ya Mbeya City. Weka tena hatari, bao la pili. Jahazi la timu ya Kagera Sugar linazidi kuzama. Makosa yale yale yanamfanya Siraji Juma anaandika bao la pili. Mambo yanaonekana kuwa magumu kwa Mecky Maxime, nahodha wa zamani wa timu ya taifa ya Tanzania. Kagera wanafanya mabadiliko sasa. Bila shaka mapungufu yaliyojitokeza ndani ya dakika 28 yanamlazimu Mecky Maxime kufanya mabadiliko ya kiufundi. Vitalis Mayanga weka David Charles Luende ule mpira vizuri, Hassan Isiaka tena weka tena kule, anakosa utulivu mshambuliaji Patson Shigara. Jaza na mimina kule, anacheza kule mpira vizuri, weka David Charles Luende, anacheza goalkeeper Harun Mandanda. Muhiru Abdalla Seseme anacheza goalkeeper Harun Mandanda, piga shuti la ovyo kabisa, mpira unakwenda nje na kwa goal kick. Konambe Kibu Dennis. Dakika mbili ndizo zilizoongezwa kiasi kwamba naam, karibu kwa mara nyingine tena katika dakika nyingine 45 za kipindi cha pili. David Charles Luende jaza ndani kule, weka tena kule, goalkeeper anacheza ule mpira. Nasor Kapama ulio anajaribu kwenda Mbeya City, weka tena moja kwa moja mlinda mlango wanakwenda tena Mbeya City. Leo amekuwa na uhai mzuri, anapoteza nafasi ile, napaisha mpira ule kwa nafasi ya kuweza kuandika bao la tatu. Baraka Yusuf Abed, mabadiliko, anakwenda kwenye bench, weka mara kucheza mpira unakwenda nje, weka ile hafifu na mlinda mlango anaweka kwenye himaya yake. Yenyewe iko chini ya mwekezaji wa kiwanda cha sukari cha Kagera. Kwenda kule unacheza ule mpira. Goal. Peter Samson Mwalianzi, Baraka Yusuf Abed, Muhita weka tena, anacheza, anaondosha walinzi wa timu ya Mbeya City. Atama weka mpira unakwenda. Wanapata hukumu mara kadhaa kutokana na ubora wa uwanja wao wa nyumbani. Ubora wa aina yake huwa wanafanya vyema. Goal kick. Patiwe huduma zaidi. Mara nyingine kipato huwa duni. Kijana huyu ameamua kujitwika ama kujiweka juu ya ukuta. Kagera anatafuta bao la kusawazisha jioni jioni. Nafasi ile Seseme. Goal kick. Goalkeeper Harun Mandanda ajibiwa kwa kichwa Kibu Dennis, offside.
Ni benchi la timu ya Mbeya City wakionekana kuwa na shauku ya kuzihitaji pointi tatu ugenini. Kibu Dennis poteza nafasi ile.
Ingieni nyie, mnaitwa mnapoitwa dakika za mwisho hizi.
Cheza tena, cheza kama dhambi. Ambiwa Mbeya City mnapaswa kuweka ukuta wenu hapa, dakika hazitoshi. Wakati huo yuko chini mchezaji mmoja wa timu ya Mbeya City. Pigwa mpira na David Charles Ruende na gonga kichwa huko. Ajibiwa, wanaondoshwa. Mpira umekwisha, Mbeya City wanapata pointi tatu za ugenini, pointi tatu hadimu kabisa.